Yaani nakupenda sana. Ai, we ni maleki yangu tu.
Faith,
Yeah.
maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Alex, mwambie tafadhali. Faith,
Yeah.
umeshinda kuongea.
Mm.
Hmm?
Anipe muda mi nitarudi. Mi sina maneno yenye naweza mwambia.
Hata kuna maneno matamu unaweza mwambia?
Hakuna.
Au kuwa unampenda? Hmm?
Ah, hapana.
Au kuwa unampenda hata kidogo? Faith,
Mm. Yeah.
ama alikukosea vibaya?
Haya, hapana. Mi roho yangu iliisha tu, sijui ni nini. Roho yangu iliisha tu kwake, sijui shida ni nini.
Yaani mapenzi tu ili evaporate.
Yeah, mi sijui shida ni nini.
No, hebu tuambie kitu kwa sababu unaweza saidia watu wengi sana.
Kweli.
Ulishtukia tu mapenzi imeisha.
Mi roho yangu iliisha tu kwake, sijui shida ni nini.
Na si ati amekukosea.
Yeah, sita amenikosea. Roho yangu iliisha tu kwake.
Haya. Yaani uliamka tu siku moja unaona tu mwanaume, unaona tu ni kama ni mawe yako karibu na wewe.
Yeah.
Alex, mbona unacheka ndugu yangu bana? Unajua hii inaweza kuwa case study, eh? We unaamka tu unaona sasa hii ni mambo gani niliingilia? Faith. Faith.
Yeah.
Na hiyo ndio imefanya ukawa katika hii hali ambayo uko nayo uko sasa hivi, eh?
Yeah. Mi sahi yaani sina haja na mwanamume, mi niko tu naamua kufanya kazi nisaidie wazazi wangu.
Umeamua kufanya kazi usaidie wazazi wako, eh?
Yeah, juu hata mi ningali mdogo sijafikisha yaani ile tu miaka ya kuwa kwa ndoa.
By the way, bado ni mapema. Miaka 18 bado unaweza tulia tulia kwanza. Eh, na sijui kwa nini Alex pia anakuharakisha hivyo. 18 bado kidogo, bado kidogo.
Yeah, kama ako na haraka ajipange yeye aendelee na maisha yake. Juu mi saa hii kwa nyumba sitaki. Yeah.
Akili ya ndoa haiko hapa kidogo, hata kidogo, eh?
Yeah.
Okay, Alex.
Yes.
Mimi naona Faith amefungua roho. Ukweli wa mambo ni kwamba mapenzi ilikuwa imeisha na pia sasa hivi akili iko kwa mambo mengine.
Ni sawa.
Usicheke ndugu yangu Alex, eh?